Can I tell you the name of that song? It's called Kivande Hii. And Furaha Chara is in studio with us today on the show. She is an urban gospel artist. Furaha, mambo, uko fiti?
Yes, poa.
Uko na furaha?
Niko poa kabisa. Eh.
Just as your name suggests.
Yeah, niko nayo.
Mi nataka uniambie kuhusu hiyo ngoma Kivande Hii. Uliamua tu yani uite Kivande Hii.
So Kivande hii ilikuwa like, so tuseme kwanza mi ni Mkamba, lazima ningerepresent Wakamba wote. So nikarepresent Wakamba wote nikiwaambia that si lazima tukue hii kivande ya dunia, so tunaweza kuja hii kivande ya Christ.
So ni kipande hii na yeah, that's what it means.
Yeah. Yeah, ndio hiyo sasa. Yeah.
Yeah. Na unaweza sema saa hiyo ngoma since we release, reception yake imekuwaje?
So for me naweza sema imekuwa na reception fiti juu at the end of the day unajua ukifanya ngoma we expect ati kila msee arespond, but at the end of the day kuna wase wenye wali respond wenye huku unadhani wanaweza respond. So naweza sema ilikuwa tu fiti na thank God. Yeah.
We ni urban gospel artist.
Yeah.
Why did you choose to go the urban way when it comes to gospel?
So like kila mtu alipewa different talent. So kuna wale wenye unapata walipewa hiyo sauti ya kuimba, alafu kuna sisi wenye tulipewa sauti hiyo ya hiyo ya kuongea.
Ya kuongea.
Hiyo sasa ya bass. So for me hadi nikijaribu hiyo aje so ikuje. So kuna hao wenye walipewa hiyo side, so mimi nikapewa hii side ingine. So bora at the end of the day gospel itambe. Na for me pia huu ni bamba nikifanya hiyo style juu nimetoka ghetto. So mi nikiwakilisha wase wa ghetto pale naenda kuona ile language yenye wanaelewa. So unapatanga like mapasi wengi huku nje wana force that lazima nikuwe ghetto, niongee hiyo Kizungu, niongee hiyo Kiswahili sanifu, but hapo ghetto kuna ile language yenye wanatumia. So mimi kama mghetto na approach na language yenye tunaelewana. Yeah.
So for you to reach them, you have to speak to them to a language yenye sasa unajua watakuelewa vizuri, mtaelewana.
Yeah. Yeah, hiyo ndio watanielewa.
All right, you rebranded, ulikuwa unajiita Ghetto Girl.
Yeah.
Saizi it's Furaha Chara.
Chara. Yeah.
Why did you rebrand?
So for me naweza sema kumekuwa na circumstances mingi, alafu pia unapata like in a spiritual way kuna venye wanasemanga that the name you own ina determine who you are. So like si ati nimetoka ghetto kumaanisha nimechange hiyo ghetto girl, mi si mghetto. Bado mi ni mghetto na bado naendea wale wa ghetto wenzangu. But pia hiyo ghetto kuna venye ukiwa mghetto, ukijiita ghetto girl, wasi wengi wakisikia hiyo ghetto girl wanaona like, ah, huyu dem anafanya stuff zenye zinaambatana na ghetto, so hatuwezi saidiana. Na pia unapata kuna venye hiyo ina remain tu ndani yako that uwe ni mghetto, huwezi toka ghetto. Yeah.
So ukaamua uachane na hiyo jina kwanza.
Yeah, so nikajiita Chara, like Chara pia inamaanisha furaha. So like Chara is an Hebrew name meaning joy, that God will accomplish all my dreams in a joyous way.
I love that. Is Furaha your real name?
Yeah, thank you.
Is it your government name? Nikikuitisha ID saizi nitaona jina Furaha.
Oh, so jina yangu ya pili inamaanisha furaha. So mi nikaiweka kwa Kiswahili.
Oh, jina yako ya pili inaitwa?
Ndanu.
Ndanu. Oh, Ndanu means Furaha?
Yeah.
Oh, my come up, Ben. My producer, kindly confirm. Anyway, so today we are celebrating International Women's Day.
Yeah.
Wewe unafurahia nini zaidi kuwa mwanamke? You know, the fact that you were born a woman, what do you love most about that?
So for me, I love most that I can be a mom. I can be a mom to someone. Like, kama we ni male, male wengine siku hizi wana force, hiyo ni dunia, but at the end of the day huwezi kuwa mom to someone. So bado uta remain tu kuwa male. But mimi kama female, God alinipea hiyo opportunity that si ati nitafake nikuwe a mom to someone. Yeah, so I'm proud I can be a mom to someone, and I am a mom to son who is turning 3 on 31st March. Ethan, I love him so much.
Oh, happy birthday in advance, Ethan.
Yeah.
It's your birthday month.
Thank you. Yeah.
Okay, so have you experienced any challenges, you being a woman kwa industry?
Yeah, zimekuwa mingi, kwanza zinakuanga mingi sana juu unaona wewe kama female ukiapproach wasee wengi wenye wako kwa industry, juu industry watu wengi ni male. So ukiapproach hao wasee, wao wanaonanga like, ah, huyu ni dem.
So naweza fanya 1 2 3 na yeye, but wewe unaona umeenda kwake kumapproach juu ya mziki, so wanasahau that sijakuja kwa industry kukuapproach juu ya vitu zingine. Ingekuwa maybe ni kudate na msee, tungeapproach na nje, but nikikuja kwako kama Furaha, nimekuja kama msanii, so tunapaswa kufanya work ya industry. Yeah.
You also experienced that in the gospel scene?
Eh, sana.
DJ mpaka amesema ni kama ananiuliza unauliza.
Eh, for real, huku nje unapata au madirector, maproducer, mahost wenyewe wenye wanakuhost kwa TV, yani ni wengi sana. Unapata by the time una approach msee, badala ya kusaidia, anataka kwanza dozi na wewe ndio akupe hiyo stuff, anataka kugain kwako ndio akupe hiyo stuff. But si wasee wote, kuna wasee fiti huku nje, kuna wasee wanakusaidia bila anything. Like for me, niko na director wangu, yeye ndio producer wangu, bado ananifanyia both audio na video. For me naweza sema kwangu amekuwa fiti juu ajai anajita West Peace. So for me naweza sema amekuwa fiti juu amekuwa akinishikilia mkono hadi time yenye nilienda break after delivery, yeye ndio alinirudisha kwa game, akanisaidia nikafanya audio, nikafanya video, na thanks to him nimerudi kwa industry, juu ukienda break kurudi tena inakuanga ngumu, but thanks to him amenisaidia nikarudi kwa industry fiti.
Yeah.
So yeye ni example ya wale wenye ni wazuri, but at the end of the day kuna hao wenye wako huku nje, timu mafisi wenye wanataka kusumbua mademu.
Yeah.
But mi naambianga msee hivi, imagine mwenye amekuja kukuapproach ni mtoto wako, anaenda mahali ku approach msee, ni sister yako, anaenda mahali ku approach msee, ni bibi yako ama ni mtu ako close na wewe, then ameenda mahali kusaidiwa, alafu wewe kama timu fisi badala ya umsaidie unataka kumtumia.
Yeah.
Imagine ungefeelaje kama ni mtu ako close na wewe?
Yeah.
Yeah.
And it's really unfortunate that we still have that, and also in the gospel industry. Ningesema to shame and name them here, but I just don't want to be controversial, and I don't want to interfere with your career because they are still the ones who are in the industry.
Acha tu afikirie hiyo word. Yeah. True.
There's a song I've seen, it's quite new, it's a week old, inaitwa Overflow.
Yeah. Yeah, inajita Overflow.
Tell me about Overflow. Now, Overflow is the first song you've done after rebranding, without the name Ghetto Girl.
With, yeah. Yeah.
Tell me about Overflow.
So like the venye nilisema Chara ni that God ataanswer all my blessing in a joyous way. So pia hiyo overflow ilikuwa inakuja na blessings zake, that blessings zina overflow. So far nishajua that God ataanswer hizo dreams zangu in a joyous way. So far blessings zishaanza ku overflow. Yeah.
Unaweza kutuimbia kiasi?
Ati gospel ina flow, cheki vile nazitoka wololo, usidhani ini soka, kumsifu basi iwe kwangu mboka wa iwe kwangu mboka, natangaza injili na sambaza, nikipita kule guli mpaka Gaza, riba bashanta, si Mungu ndo ameshuka, blessing kibao tuzigawe mpaka duka, zina flow cheki zina overflow, zina flow cheki zina overflow, tugawane blessing kweli zina overflow.
I love it. I love it. I love it.
Asante.
I love it. And you know the fact that when you umesema yani you're using your language ya mtaa.
Yeah.
Do you believe that way you're reaching more people?
Yeah, for me na believe na reach out wasee juu unapatanga crowd yangu, mafans wengi wangu ni wa mtaa. So at the end of the day najuanga na wa reach juu unaona response yao wasee. So at the end of the day ukiona response yao wasee ndio utajua, oh, so nilireach ule msee. So kama kungekuwa hiyo response ndio ningejua sijawa reach bado. Yeah.
Writing process yako inakaaje? You know, when you're thinking of doing a song, where does it begin?
Yeah, so for me naweza andika na beat, alafu pia nasaidiangwa pia na producer wangu sometimes mali nimelemewa, producer wangu West Peace pia hunisaidia mali nimelemewa, but so far tunatumianga beat. Yeah.
Unasikiza beat alafu ndo words zina come in the process.
Yeah.
All right. Is there anyone you're looking to collaborate with as you finish off?
So for me so far bado sijafikiria kuhusu collabo, bado nafanya solo project, but with time zita come through.
Kwa nini? Kwa nini hujafikiria collab by the way? Juu nimeangalia your YouTube channel, there's no collaboration at all. So is there a specific reason mbona umeamua kwanza usifanye collabos?
Hakuna specific reason, ni venye tu after nimerudi break niliamua so far nitafocus na myself kwanza, ni grow, nijaribu kushikanisha hiyo gap yenye ilikuwa hapo kwa hiyo break ya one year, nijaribu kushikanisha hiyo gap kwanza, ndio sasa nifikirie kufanya collab.
Speaking of the break, mbona ulikuwa umechukua break?
Yeah. Ndio ni deliver mtoi, nimekuambia niko na mtoi, so nilikuwa nimeenda hiyo break kwanza nipe mtoi wangu hiyo time, Yake ndio sasa nirudi sasa kwa industry.
Okay. Yeah. And I love that you've come back because a challenge we're experiencing in the industry generally, not just gospel, but the entire entertainment scene, we have fewer ladies. Na ni kwa sababu saa zingine wana come and then when they start families, they really just back off. They don't remain in the industry.
True.
So the fact that you took that break, you nurtured your child mpaka pali penye angeza, mama anaweza toka arudi mboka, you came back and you're doing it. So I want to applaud you for that. You're doing a good job.
Thank you. Thank you.
Aya, nataka uongeleshe wasee mtaani. Give them a message for International Women's Day.
So for me, madem wenye wako pale nje, ukuwe ni dem, ukuwe ni young mom, for me naweza kuambia that never give up. Kama wewe maybe ulikuwa msanii alafu ukaenda break juu ya kudeliver, there is still time. Hakuna ati unaweza sema ati so far nimechelewa. Bado unapata wasee wanarudi wakiwa na miaka kadhaa but wana make it in life. So for me naweza kuambia usidhani umelate, bado huja late, unaweza rudi na ushikanishe hiyo gap venye mi nilirudi na nikashikanisha. So never give up in life, na God, ukiwa na God kila kitu ni possible. So kila siku enda kwa God, piga magoti, pray to God, na ukiwa na God you will just be successful.
For sure. Miaka kadhaa ni ngapi? Sasa hata kama uko na miaka kadhaa.
Yeah, so unaweza pata kuna mwenye alikuja akaenda break ya kama miaka 5, kuna mwenye alikuja ameenda kama break ya miaka 2.
Oh, unamaanisha miaka kadhaa za kungoja. Unajua nilikuwa nafikiria tu unasema zile miaka mingi unaziita miaka kadhaa.
Yeah.
Anyway, thank you so much for joining us on the show and all the best in your endeavors and your music as well.
Okay, thank you too.
All right. DJ Ama, nimekufungia. Ulikuwa na swali?
Naweza muuliza?
Ah, go ahead. Alafu tukafunge na hii.
Naweza muuliza, first of all is to congratulate you for the good work you're doing.
Asante.
Alafu uko na like someone you look up to?
So for me naweza sema hakuna msee naangalia, but unapatanga kwa hiyo kwa gospel industry kuna wasee wengi. So for me naweza ona huyu msee amefanya hii kitu imenibamba, huyu mwingine amefanya hii kitu imenibamba. So at the end of the day nachukua hizo zenye zimenibamba, zenye zinaweza fanya ni grow, na zicombine zote zinakuwa Furaha Ghetto Girl. So hakuna mwenye naweza look up to. Yeah.
Uko na vibe kama ya Havoc. Unajua Havoc?
Yeah, namjua
Yeah,
Uko na vibe kama ya
by that.
by the way, I got the same vibe.
Havoc.
Big up to Havoc.
Okay.
Tunaendanga church moja, Life Full Chapel, Embakasi.
Ah. Okay.
Yeah.
All right.
Congratulations. Endelea kufanya job poa.
Asante. Asante.
Absolutely. Right now we take a short break, but don't you go too far.